Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Kwa jina anaitwa Abdul Shaibu Ega aka GB 64, natoka Karume Unstoppable. Ili uwe na timu bora lazima uwe na vitu vinne: uwe na utawala bora, uwe na benchi la ufundi bora, uwe na kikosi bora na uwe na mashabiki bora. Sasa hapa kwenye mashabiki hapa ndio sehemu ambayo ina play part kubwa sana katika kuisupport timu ili iweze kufanya vizuri. Na hii imezilisha tukiwa kama wana Simba, mashabiki wa Simba, tumeisupport timu yetu vizuri katika African Football League na tumeweza kupata tuzo. Kwa hiyo lile mashabiki wa Simba tulichukulie kama ni deni. Tunahitaji tutetee taji letu. Lile ni taji kwetu sisi mashabiki. Kwa hiyo tunahitaji tutetee tuzo yetu. Sasa hii tuzo tutaiteteaje? Twende tujitokeze kwa Mkapa, tuisupport timu yetu, tuwe na good behavior katika kuisupport timu yetu kabla ya mechi, baada ya mechi, tuonyeshe tabia nzuri, tukaujaze uwanja ili tuweze kupata tuzo nyingine katika mashindano ya klabu bingwa kutoka kwa chama cha mpira cha CAF. Najua wengi tutakuwa wachache tuseme watakuwa wamevunjika nguvu kutokana na matukio yaliyopita, lakini yale ni matukio ya kawaida, ni matukio ya kimpira. Tumeona dabi kubwa, watu wanafungwa, Barcelona na Real Madrid, Real Madrid yashafungwa mpaka goli 5, tena Real Madrid ya moto. Umeelewa? Manchester mwaka jana tu, msimu wa mwaka jana, kama ni waangaliaji wa mpira mzuri, wafuatiliaji wa mpira, Manchester alifungwa goli 7-0, lakini hatujasikia akafukuzwa kocha wala akafukuzwa sijui nani wala mashabiki walumbane wagombane. Kikubwa ni kurudi tutengeneze solidarity kuelekea kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja. Ndio kitu muhimu kinaweza ikaijenga timu yetu. Alafu tusisahau target zetu. Target yetu kubwa ni nusu fainali ya klabu bingwa, yani tusijisaulishe. Haya mambo mengine haya yanafuata nyuma, lakini target kubwa ya Simba ili kombe la ligi ya ndani tushachukua almost 22 times. Kwa hiyo hatuna ugeni nalo hili. Tofauti na hao wenzetu huku, wenzetu hao huku ndo kwao. Lakini sisi kwetu sisi kule, yani kule ndo nyumbani kwetu. Sasa kule kwenye target yetu huwa mara nyingi hatuwezi tukafika bila ya kuisupport timu yetu. Kule kunahitaji support ya timu yetu ili tuweze kuisupport ifanye vizuri. Na ukitaka kuhakikisha kwamba uongozi wetu uko bora, benchi letu la ufundi lilikuwa bora, na nawaamini uongozi wetu atatuletea tena mwalimu mwingine mkubwa ambaye atakuja kulisimamia benchi letu, kwa sababu uongozi wetu haujawahi kukosea kwenye makocha. Na ndio maana makocha wetu wote huwa mara nyingi wakishatoka Simba, wakishindwa target ya Simba huwa wanapata timu zingine. Tumeona Sven Vandenbroeck kafundisha mpaka Wydad, timu kubwa ambayo inashika nafasi ya pili barani Afrika, ameenda mpaka fainali. Tunaona Patrick Aussems, makocha wote ni vivyo hivyo tu. Lakini kwa sisi kwenye kikosi vile vile, na ukitaka kujua kama kikosi chetu sisi bora, angalia the way tulivyocheza kwa ushindani msimu wa mwaka jana na Wydad, timu ilikuwa inashika nafasi ya pili na ni bingwa mtetezi. Tumecheza naye kwa ushindani, tumeshinda 1-0, tumeshinda, wametufunga 1-0, tumeenda kwenye matuta. National Al Ahly wametutoa kwa kanuni. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kikosi chetu ni bora. Kwa hiyo matokeo ya juzi tuachane nayo, tutoke kwenye uhalisia wa dabi. Matokeo ya dabi yabakie kama dabi, kwa sababu dabi ina mambo mengi. Dabi ina tradition, dabi ina science. Wametushinda kwenye tradition, lakini sio katika science ya mpira. Kwa hiyo all in all, mimi siongee zaidi. Mashabiki wa Simba tujitokeze tukaisupport timu yetu. Timu yetu ni kubwa na sisi tuonyeshe ukubwa. Tumetaka transformation, we must transform has first in order to support our team. Thanks a lot.
Wana Simba wote, ungane. Wana Simba wote, ungane. Atacheza na Simba, tufunge. Atacheza na Simba, tufunge. Tuwakomeshe joni yao, tuwakomeshe joni yao, tuwakomeshe joni yao.
Ndugu zangu waandishi wa habari, Kwa majina naitwa Justin Mwakitalima, wengi wamezoea kuniita ukuta wa Yeriko, Shemaron Fondo. Mimi kama msemaji wa mashabiki na matawi yote ya Simba Tanzania, kwanza sijui hata kilichotokea, nishasahau hata kusahau, sijui. Mambo yote yanakwenda mbele, huwa haturudi nyuma, kiasi kwamba kila biliani jana leo halipo tena, unaangalia tena kutafuta minyamanyama mingine. Niwaambie tu matawi kwanza, mimi nianze na matawi ya Simba Sports Club Tanzania nzima. Tujikusanye kwa pamoja, tuondoe kosta zetu kama ilivyo kawaida yetu. Mbeya wanatoa kosta 4, sijui Mwanza 3, tujazane Lupaso. Sisi tuna shida tu na pointi 3. Tunaanza sasa yale mashindano ya wakubwa, klabu bingwa. Ndio kwenye nafasi yetu huko. Huku kwingine kote tuko tunapiga piga kelele. Tumekwenda sasa kwenye nafasi yetu ile ya klabu bingwa. Niwaombe mashabiki, Zima TV tukutane Lupaso. Yaani Zima TV njoo Lupaso mapema. Jambo letu moja, unyama ni mwingi, yani hatutomwacha mtu salama. Tunakwenda kucheza na Aseki, wanajua nini kiliwatokea msimu ule uliopita. Walikula bajaji hapa, sasa hivi tunawatafutia zingine. Hatutawaacha salama. Simba wamerudi upya upya. Kama watu hawaamini basi waje siku hiyo. Wakati tiketi ziko mtandaoni, waende kwenye vituo vinavyouzwa tiketi, wanunue tiketi zao, waje wamwangalie mnyama anaifanya nini Aseki. Tunataka tumalizane nao. Hii haina mtoano, tunatafuta pointi. Mtu anakufa, tunachukua pointi zetu 3. Lengo tunarudi kwenye ile msemo wetu wa kwamba Lupaso atoki mtu. Aje nani saizi, aje nani, tunachohitaji ni pointi 3. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba, vaa jezi yako ya mnyama, beba mama, beba mtoto, njoo Jumamosi. Tuna siku 4 tu hapa. Tujipange, tuje uwanjani, tuje tuisapoti. Usikose kubeba vuvuzela, hata kama la shilingi 2000, beba vuvuzela, tukiyapuliza mule ndani. Na mechi hii inachezwa mapema, jua linawaka saa 10. Kwa hiyo tuje mapema, tuwaonyeshe watu ukubwa wa Simba, tuwaonyeshe kwamba sisi ndio mashabiki bora Afrika. Tuujaze uwanja, tutapishe Lupaso. Mbona watu 60,000 uwanja mdogo ule? Tunawaomba mashabiki tuachane na yaliyopita, tuachane na watu wanaopiga mikelele kama mivuvuzela huko, tuwaonyeshe ukubwa wetu. Mimi sina mengi, tukutane Lupaso. Zima TV, njoo Lupaso, tuwaonyeshe Aseki kwamba sisi ni bora kwenye ukanda huu wa Afrika.